Wakubwa kwa wadogo walimiminika hapa kujiburudisha, kujipumbaza na kumshukuru Maulana kuwawezesha kuuona mwaka mpya.
Shukuru kwa mwaka mpya. Niko hapa na watoto wangu, nimewaleta ili waweze kucheza na wanajienjoy. Wameruka kwa bouncing castle, wameenda kwa train, wameenda kwa horse.
Hatujai kuwa na michezo kama hii kwa watoto wetu hapa Eldoret. So imekuwa ni kama kitu mpya imekuja na hii mwaka na tunashukuru.
Nasherekea mwaka mpya 2019, tunafurahia. Hata siku ya leo tuko mahali hapa na watoto tunajisikia mzuri, ndiposa hata vile shule itafunguliwa watakuwa sawa tayari kusoma.
Wengi walielezea furaha yao, malengo na matarajio yao kwenye mwaka huu mpya.
Happy to see a new year. My resolution this year is to work hard and to achieve my dreams. I am expecting that the government is going to stick to the Big Four agenda, and at the end of the year, we will be able to measure and see whether they fulfill their promises.
We are expecting our businesses will be able to do well, given that I'm a business lady. The government will be able to give us a conducive environment for our businesses.
Watoto pia walicheza michezo ya kila aina ambayo haijaonekana sana mjini Eldoret, bila kusahau kunengua maungo. Maafisa wa polisi nao walitumia fursa hiyo muhimu kuwapa watoto wa kurandaranda mapochopocho. Polisi wanasema watoto hao wameongezeka pakubwa mjini Eldoret na kusababisha viwango vya utovu wa usalama kupanda.
Kusaidia hao street families kwa sababu walikuwa wameongezeka sana nyingi the other side, na ikafanya crime ikaenda juu. Tukaamua kuengage through maneno ya community policing na pia ushirikiano pamoja na watu wasanii wa Eldoret.
John Wanyama nikiripoti ya runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu.